Tawaful wadaa. Na tawaful wadaa ni kuzunguka tu, wala haitaki ihramu. Huvai ihramu. Sawa? Nguo zako za kawaida. Na wala haina rakaa mbili baada ya kutufu. Ni tawafu tu mara saba. Ukimaliza unarudi hoteli, tayari mabasi yapo, mizigo ishapakiwa, tunaingia katika mabasi tunaelekea airport. Sawa? Hiyo ndio tawafu. Kwa hiyo tawafu la daha hamtaweza kuifanya mpaka tujue mnaondoka saa ngapi. Sawa? Tukisha kujua saa za kuondoka kupanda basi kwenda airport, tutakwambia bwana, tawafu la daha nyinyi mnatakiwa mfanye saa fulani. Sawa? Na ukishafanya tawafu la daha, maana yake tena wewe unatakiwa ufanye nini? Uondoke. Wengine utawaona mtu akishakumaliza tawafu la daha anarudi kinyume nyume. Anarudi alafu na mkono afanyeje? Anabusu al-Kaaba, anabusu mkono wake ndo anabusu al-Kaaba, alafu anarudi kinyume nyume.
Nimehiji na nimehiji na kikundi hiki Zanzibar Hajj. Kwa hiyo nashukuru sana, niwapongeze sana viongozi wa hii taasisi kwa kunipa hii heshima ya kwamba nije nitoe ule uzoefu wangu kidogo. Pamoja na hivyo, napenda nitoe wito kwa mahujaji wetu ambao mnakwenda safari hii. Kwa bahati nzuri sana Zanzibar tuna vikundi vingi sana na vyote vinafanya kazi takriban ndo hii hii ambayo inafanywa na hawa viongozi. Vikundi ni vingi, kwa hiyo mahujaji pia ni wengi. Na kwa Tanzania nzima nadhani sisi tunaongoza. Zanzibar tutakuwa tuna zaidi ya 50% ya mahujaji kwa nchi nzima ya Tanzania. Na hilo wala halishangazi kwa sababu ya mazingira yetu wenyewe tunajifahamu tulivyo. Asilimia ya Uislamu na Waislamu hapa Zanzibar ni kubwa. Kwa hiyo lazima hili jambo litakuwa kama hivi ambavyo lilivyo kwamba wengi tunakwenda huko. Mimi nasaha yangu ya kwanza kabisa na kuombeni mahujaji hawa viongozi wetu wanaotuongoza huko. Hawa wao wanaenda kufanya kazi ya kutuongoza tu kwenye hiyo shughuli ambayo inaenda kufanyika huko ya haji. Lakini ile ibada ni yetu sisi ambao tunakwenda, yani namaanisha nyinyi ambao mnakwenda, wao kazi yao kuongoza. Lakini kazi hii ni muhimu sana ambao wanaifanya. Maana yake kama wangeiacha kila mmoja akakate tu tiketi kwenye shirika la ndege, uende kule Saudia ujiongoze mwenyewe kwenye matendo yote yale yanayotakiwa, yale ya fardhi na ya sunna, basi kungetokea mkanganyiko mkubwa sana. Lakini sasa hapa ndo unapokuja umuhimu wa hivi vikundi vyetu pamoja na hawa viongozi ambao wamejitolea kufanya hii kazi. Hii kazi wanayoifanya ni kubwa sana kuliko hata hicho ambacho sisi tumekitoa kwa ajili ya kutuwezesha kufika huko. Lakini hata wao wanafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kubwa ambalo tunaweza tukawalipa ni kuwaombea dua. Tuwaombee kwa sababu kazi wanayoifanya ni kazi kubwa sana na kazi adhimu sana. Wito wangu kwetu sisi ni kusikiliza miongozo yao. Najua wametoa semina kadhaa hapa. Mimi mwenyewe kabla sijaenda, na bahati nzuri nimeenda na kikundi hiki hiki cha Zanzibar Hajj. Nilikuwa nikizihudhuria hizi semina na yale ambayo tulikuwa tukielekezwa hapa, faida yake niliona tulipofika huko. Huko kutakuwa na mitihani midogo midogo, lakini kubwa kwenu nyinyi ni subra. Kubwa ni subra. Subra na kuwasikiliza viongozi, subra na kuwasikiliza viongozi. Mtakutana na mahujaji kutoka mataifa mbalimbali, kutakuwa na kundi kubwa sana, watu ni wengi sana. Mtu asichokozeke, ajue kwamba ameenda pale kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo subra aitangulize kwenye kila jambo. Umekanyagwa basi stahamili, usilete hasira, usihamaki. Wala umeliona jambo ambalo pengine huku nyumbani lipo jambo zuri kuliko lile ambalo umeliona ndo lipo pale. Usilipe sifa mbaya, usili comment vibaya. Hata hapa Maka pana hiki ambacho nyumbani pengine kipo kizuri zaidi. Vitu vile tujicontrol navyo sana sana sana. Tusifuje kitu chochote. Na bahati nzuri kuna maelezo kabisa mtakuwa mmefunzwa hata kupiga wanyama au kukatakata vitawi vya miti. Vyote hivyo vinaingia kwenye kundi hilo la kwamba muwe wastahamilivu. Usipatwe na hamu ya kufanya kitu wakati upo pale katika ile shughuli.
Shughuli kama mlivyoelezwa kwamba mtaanzia Madina, na nadhani kwangu mimi sijui kwa sababu ya experience niliyoipata naona ni nzuri zaidi, kwa sababu baada ya kumaliza haji wengi wenu mtakuwa mmechoka sana, na wengi wenu tunajua pia mmefanya mazoezi, na hapo bado panahitaji ustahimilivu. Mmefanya mazoezi lakini mkifika kule utatamani kwamba nilipokuwa nyumbani kumbe nilikuwa nitembee zaidi ya kilomita 10. Mazingira, hali ya hewa, vitu vyote vinahitaji ustahimilivu wa hali ya juu sana. Mimi nimekwenda na Zanzibar Hajj na nimekwenda nikiwa speaker hivi hivi nikiwa speaker, lakini nimekwenda na kikawaida na fursa ya kupata visa ya VIP kutoka Saudia kwa sababu ya nafasi yangu huku, cheo changu, lakini sikuitaka hiyo, na nilikwisha kuelezwa kwamba uwezekano wa kupatikana hiyo upo. Nikasema hapana, nataka nihiji kama watu wa kawaida ili niyaone yale ambayo mtu wa kawaida anayapitia. Kwa hiyo experience hiyo nayo, humo mote tulimolala Mina, Muzdalifa, mote nimekwenda kama mtu wa kawaida. Serikali kweli ilinipa ulinzi kwa maana ya watu waliofuatana na mimi, lakini niliwaeleza huku huku kwamba huko ni mwaliko aliyenialika Mwenyezi Mungu atanilinda. Huku mmepata fursa na nyinyi ya kufuatana na mimi. Sasa fursa ile igeuzeni iwe ni ibada kwenu nyinyi. Mmeshapata wajibu, mmeshakuwajibikieni kwenda kuhiji. Kwa hiyo hata wao walionifuata ikawa wamepata kuhiji kwa kulipiwa, kwa sababu ndio wamepata fursa ya kufuatana na mimi. Kila kitu kilikwenda vizuri, mitihani ipo, lakini yote hiyo bado inahitaji ustahamilivu. Tulipata bahati nzuri, mimi nitaita bahati nzuri, tulinyeshewa na mvua Arafa, tumenyeshewa na mvua Mina, tunakwenda Jamarati, nakumbuka maji yamejaa. Sheikh Kizito hapa anatuongoza, tunakwenda tunafanya. Jengine kubwa ni kuwa wamoja. Nyinyi nyote ni wamoja kama kikundi cha Zanzibar Haji, lakini mjue pia kuna wenzenu ambao wanatoka huku huku Zanzibar. Kuna vikundi viko hapa Unguja, kuna vikundi vya Pemba, vya wapi, mnajuana. Peaneni msaada mkifika kama unaohitajika, pendaneni.
Unanijua bwana. Jina langu originated name ni Chimbeni bin Khair, lakini katika usanii, michezo na nini, ndo jamaa wengi wananijua kwa jina la Mashaka, na wengine nikiwaambia jina langu Chimbeni, it is difficult to believe, hawaamini kabisa. Lakini ndo nimekaa sasa, na hata kwa hapa nyie mnaweza mkasema Chimbeni ilikuwaje Maka? Na kuambia kama umeniuliza hivyo, Maka na Madina we are marching together, na ndo tunakwenda kesho kutwa, tunakwenda kule kwa sababu mimi mpevu kidogo kuliko wewe. Mimi niko kwenye 77 77 miaka yangu, nshakula, yani miaka chungu nzima. Sasa mimi natizama, mimi mbona sijienda Maka bwana? Nikasema mimi mwaka huu nakwenda mimi na mwanangu. Haidhuru sasa hivi inaonekana weak, lakini mwanangu atani escort nende Maka nikaone kaburi hilo la Mtume, mambo chungu nzima. Na wako watu wanafanyiwa hii hija, lakini kasema mimi sendi, nataka simpi mtu akanifanyie, naenda mimi mwenyewe nikaone with my naked eyes watu wanafanyaje, inakuwaje, mpaka inamalizika vipi. Kwa hivyo ndo nikaamua mimi nakwenda hija, mimi na mwanangu.
Mwenyezi Mungu anatuambia la yanfau malu wala banuna illa man atallahu bikalbi salim. Basi na kwa nini wasende na uwezo wanao? Mimi nimechanga pengine miaka 10 mpaka Mungu kajalia nimetimiza. Mwaka jana nimekosa, mwaka huu alhamdulillah, ikiwa hai upo nitakwenda. Na wao napenda na wajalia Mwenyezi Mungu awajalie wende wafanye ibada.
Mimi ni mmoja wa watarajiwa wanaokwenda kufanya ibada ya hija katika mji mtukufu wa Maka, na mimi nitaondoka katika taasisi ya Zanzibar Hajj ambayo kwa mara hii itakuwa ni mara yangu ya pili. Nimeshawahi kwenda mara ya kwanza kwa kupitia kikundi hichi cha taasisi ya Zanzibar Hajj, na nimekipenda kutokana na shughuli zake na service zake zimenivutia mpaka kikanishawishi kufanya tena mara ya pili safari yangu kwa kwenda hija kupitia kipindi hiki, kupitia kikundi hiki cha Zanzibar Hajj. Vile vile napenda kuwashajihisha wanaotaka kwenda Maka kuhiji, basi wakitumie sana kikundi hichi cha Zanzibar Hajj, kwani huduma zao pamoja na Na fee yao haiko juu sana, ambayo inaweza kumruhusu hujaji yoyote au hajati yoyote kwenda kufanya ibada ya hija. Vile vile ninaombi kwa serikali yangu tukufu ya Mapinduzi ya SMZ. Kuna wafanyakazi ambao wanataka kwenda Maka, wana hamu sana ya kwenda Maka, lakini wanakuwa hawana uwezo wa kwenda kuhiji Maka mpaka wasubiri watakapostaafu kwa kufikia miaka 60. Miaka 60 ni iko mbali sana, kwa sababu mtu unaweza ukafika miaka 60 ukaanza kuwa ushakuwa mgonjwa, una maradhi, huwezi tena kwenda hija. Kwa hiyo ningependa kuiomba serikali yetu tukufu ya Mapinduzi kwamba mtu atakapofika umri wa miaka 55 angalau basi akopeshwe kile kinua mgongo chake, ile robo ya kwenda kufanya ibada ya hija, ili atakaporudi na akafika miaka 60 amaliziwe ile moja kasorobo yake iliyobakia. Kama mtu atakuwa na kiwango cha milioni 60 za kupewa atakapostaafu, basi at least akopeshwe milioni 15 kwanza ndio akafanya ibada ya hija, akirudi anamaliza miaka yake 5 iliyobakia na kumaliziwa kinua mgongo chake cha milioni 45 zilizobakia. Mfano wa hivyo.
Kwa majina anaitwa Amina Mohamed Hamisi. Hii ni mara yangu ya kwanza, ni hujaji mtarajiwa kupitia Zanzibar Hajj Traveling Agency. Ni mara yangu ya kwanza kwenda katika ibada hii ya hija. Nimechagua kuingia na taasisi hii kwa sababu ya huduma zake ambazo nimesifiwa sana. Mamangu ameshawahi kutumia taasisi hii kwa mara mbili alipoenda kuhiji. Mimi na wanasihi tu wenzangu, hasa vijana, tunatakiwa kama uwezo unao wa kwenda hija, basi jitahidi kuitekeleza ibada hii, hasa hususan kwa sasa hivi maisha yenyewe ni mafupi, mambo mengi, dunia imeharibika, mashaka mengi. Kwa hiyo tunapata na uwezo, bora tu tukaikamilishe ibada hii, kwa sababu ni ibada ambayo kwa binadamu ndani ya uhai wake ni mara moja tu. Tusisubiri kusema tunasubiri kustaafu, tunasubiri kumaliza mambo yetu. Huwezi kujua, umri hauko katika mikono yako. Huwezi kujua lini utaondoka katika nini mgongo wa dunia. Kwa hiyo kama una uwezo, basi hakikisha unafanyia kazi fursa hii. Lakini pia ninasihi wenzetu ambao tunaenda nao hija, tuvumiliane, tushikamane, tupendane ili tuweze kufanya ibada yetu kwa wepesi.